Niseme kwamba asante sana, yaani nimeridhika, yaani kiukweli umenipa mchanganyo ambao sijajua yani hata umewezaje kufanya hivi, kwa sababu ni mara chache sana kukutana na demu kwenye mtandao, hususan ni Facebook, alafu akaja kama vile ulivyoona picha yake. Lakini cha ajabu kwamba wewe kwako imekuwa tofauti, yani nimeona picha yako na jinsi ulivyokuja ni vile vile. Kiukweli hongera sana.
Asante mwenyewe, nashukuru pia. Umenifurahisha, yani nimeenjoy, nimefurahi kabisa.
Kweli.
Alafu pia isitoshe huwa napenda kutumia uhalisia wangu, sipendi kutumia mambo ya filter wala fotorabu nini, huwa sipendi.
Kiukweli unachokiongea ni sawa, na watu wengi huwa hawajui kwamba wanawake wa Facebook inabidi mpewe kipaumbele sana, kwa sababu yani wengi huwa wanatangaza utalii wa ndani. Kwa sababu unajua, unaweza ukakuta mwanamke kapiga picha kwenye maua, mwanamke kapiga picha kalala hivi kwenye majani, mara mwanamke kapiga picha katikati ya migomba, mara mwanamke kapiga picha kafanya hivi. Unajua hii ni Chadema hii. Kwa hiyo mnatangaza utalii wa ndani, inabidi kidogo Mheshimiwa Rais awaone, mama yetu awaone bwana. Aisee, nimefurahi sana kiukweli.
Haya, asante, nashukuru. Ila baby, nikwambie kitu.
Niambie vitu sio kitu.
Nahisi njaa inaniuma. Nahitaji chakula.
Sio uniombe. Wewe nitume, niambie kwamba baby naenda kaniletee chakula. Sawa?
Ndiyo.
Sasa ngoja nikakuletee chakula ili ule ushibe. Ukitoka hapa uende ukazidi kutangaza utalii wa ndani. Na sasa hivi nataka nikikuona nikute picha umepiga picha huku juu hata ya mnazi, yani papa afu umefanya hivi juu ya mnazi. Sawa, ngoja nikakuchukulia basi, nakuchukulia chipsi na kuku, sawa?
Sawa, nashukuru.